Toka ameondoka ana miaka 2000. Maana yake Mungu jua Yesu toka duniani ana siku 2. Ndio maana atarudi. Yesu ana siku 2. Sasa fikiria dada yangu, hapo umeunga nywele tu miaka 500 bado hujanania hapo, bado hujanania. Sasa piga hesabu, umenanii mara ngapi? Piga hesabu. Wengine, haki ya Mungu tena, haki ya Mungu tena, katika watu wanaitutia hofu sisi, yani wanaituumiza roho madada wa Kiislamu wallahi. Kwanza hawataki kufanya ibada, pili wajifanya wanajua, tatu kila kitu wao, nne kila kitu wao, tano kila kitu wao, kila kitu mnajua nyinyi. Sasa lengo letu kuja hapa kuja kukuambieni, msije mkasema siku ya kiyama hatukuambieni. Anakuja mumeo katoka ukishachoka, hawa msiwaone hivi hawa sokoni, hawa anabeba gunia kilo 100, yeye mwenyewe ana 40. Acha Mungu tena hawa kwa ajili yenu. Sasa huyu akifika nyumbani anataka utulivu, unataka umpokee, karibu mme wangu, sio mimi, yani nakufundisheni nyie, msije mkasema hey, shehe kaolewa. Yani mimi nakufundisheni nyinyi hapa. Karibu mme wangu, wallahi umechoka, ushamwekea na maji ya moto hapo. Uvuguvugu, naambia kwanza kaoge, anakwenda kuoga, unamshikashika ndevu nini, vipi mme wangu umechoka eh? Kama mimi unasikia kweli nimechoka. Au chakula kile kwenye meza, ambia sasa mme wangu nakuonea huruma. Huku unapeleka macho nakuonea huruma. Si mnajua mimi macho yenu ya uongo uongo, mnaimba nakuonea huruma mme wangu. Alafu unamwambia hapa kuna vyakula viwili, sasa unataka unianze mimi chakula. Sasa kama mimi nasema na kwanza wewe. Sasa yani Uislamu bana raha kabisa. Uislamu raha. Ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Sijasikia takbir. Takbir! Dada zetu wameingia kwenye dini ya Allah. Ngoja nianze na wewe. Ulikuwa unaitwa nani kabla ya kusilimu?
Mimi nilikuwa naitwa Sakina Abdallah.
Sakina Abdallah. Ulikuwa dhehebu gani?
Mimi mwanzo nilikuwa Muislamu.
Mwanzo ulikuwa Muislamu. Alafu ikawaje?
Nikaja kutumwa kwenda kufanya kazi kwa watu.
Alafu ukabadilisha dini.
Nilipofika kule wakanikataza kwenda msikiti na wakaona nigombeza napeleka kanisa.
Usilie, usilie, sawa. Kwa hiyo sasa umekatazwa usende msikitini, ushatoa shahada, sasa hivi ushakuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako wewe pamoja na sisi na wale wote wanaotoa sadaka zao katika mihadhara na wa nje. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yako. Semeni amin. Sasa hivi unataka uchague jina gani? Jina gani unataka sasa hivi utumie la Kiislamu?
Jina lolote mtakalonipatia ambalo lina maana iliyo ya neema.
Unataka Neema au unataka Aisha? Unataka
Aisha.
Aisha. Takbir! Wewe unafurahisha, nataka Aisha. Haya bwana, ushalipata Aisha. Mpe na huyu maiki, mpe maiki. Dada yangu, ulikuwa unaitwa nani jina lako? Usiondoke. Unaitwa nani jina lako kabla ya kusilimu?
Benedetta.
Benedetta, mtu wa wapi?
Masasi.
Masasi. Wewe ni Makua? Makonde, mashaallah. Makonde. Masasi sehemu gani?
Vijijini. Sasa umeingia kwenye dini ya Allah leo tarehe 6 mwezi wa pili 2024, unashuhudiwa na kundi la Waislamu waliohudhuria katika mkutano huu. Benedetta, unataka jina gani la Kiislamu? Jina gani unataka la Kiislamu? Chagua jina la Kiislamu. Ukiona jina zuri unasema jina gani? Amina. Takbir. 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 Inshallah dada yetu amechagua jina la Amina. Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu, shuhudia wa watu wameingia katika dini mbele ya umma, wakina dada hapa, kaka zetu waliohudhuria katika mkutano huu. Angalieni kazi, watu wanaingia kwenye dini ya Allah, na imebaki mwezi mmoja. Mwenyezi Mungu ajalie tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya hawa waliosilimu, tunaomba ya Rabbi tusamehe madhambi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itikieni amin. Itikieni wote amin. Itikieni wote amin. Inshallah, na Mwenyezi Mungu sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Inshallah, wale wanaotaka kuwazawadia sadaka zenu kesho, haya, kesho njoni hapa, mtasimama mimi hapa, wewe dada pamoja na wewe, mtawachangieni kwa Waislamu mpate majoho, mtafundishwa namna ya kuswali, muanze kumwabudu Mungu. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Takbir! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa